Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuendelea kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, asante na karibu kwa kuweza kuichagua chaneli ya kuweza kukupatia taarifa kamili kabisa za kimichezo. E bana, kwa siku ya leo jambo kubwa kabisa ambalo linakwenda kutikisa nchi pengine inaweza kusimama kwa dakika 90 ni katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ikiweza kuwakutanisha miamba miwili mikubwa ya soka kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho walikutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Young Africans waliweza kuondoka na ushindi wa bao 4-1 mbele ya Azam FC, ambapo uliweza kushuhudia mchezo huo ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli. Sasa wanakutana kwa mara nyingine katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ikiwa ni raundi ya kwanza ambapo Young Africans mpaka sasa katika rekodi zake hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini kwa upande wa Azam yeye tayari alishaweza kupata sare kwa kuangusha pointi katika michezo yake iliyopita. Sasa Young Africans wanaingia uwanjani wakiwa na rekodi hiyo, pamoja na kwamba wamecheza mechi ngumu kama mechi ya Singida Black Stars, lakini matokeo waliweza kupata ya kuondoka na alama tatu. Mchezo unakwenda kupigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo utakwenda kushuhudia dakika zote 90 na uchambuzi magoli yote nitakuletea hapa hapa ndani ya Winner Media. Lakini muda huu nimekusogezea muunganiko wa kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kinatarajiwa kuweza kutua dimbani chini ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni kocha Miguel Gamondi mwenye ubora wake, namna ambavyo amekuwa akiendelea kuweza kulinoa chama la klabu Young Africans. Sasa kwa matarajio ya kwamba golini kwa siku ya leo anakwenda kusimama Mdaka Mishale, si mwingine bali ni Djigui Diarra. Unafahamu ubora wake, nyakati nzuri kabisa ameendelea kuwa na klabu ya Young Africans akiwa na clean sheet takribani 7 mkononi, ukiweza kushuhudia katika michezo yote ambayo ameweza kucheza hajapoteza, yani nyavu zake hazijaguswa kwa namna yoyote ile mpaka sasa, akisaidia klabu ya Young Africans na wao Yanga kuandika rekodi nyingine tena kufikisha jumla ya mechi takriban 8 pasipo kuweza kufungwa ama nyavu zao kuweza kuguswa. Unajua kuna kufungwa na kuna nyavu kuguswa na mpinzani, iza mtoke 2-1, lakini ameshagusa nyavu zako. Lakini kwa upande wa Young Africans yenyewe haijatokea, yani hana goli lolote la kuweza kufungwa kwa sababu golini yupo Mdaka Mishale, si mwingine ni Djigui Diarra. Lakini beki namba 2 ataendelea kusimama beki Attohoula Yao Kouassi kutoka Ivory Coast, licha ya kwamba kwa sasa akizungumzwa kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini moto unaendelea kuwa ni ule ule, akiweza kutaka mkataba mpya wa kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kutokana na ubora wake. Amekuwa na sifa kubwa ya kuweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Kazi kubwa amekuwa akiendelea kuifanya, ukiweza kushuhudia namba kwa beki wa Kitanzania Kibwana Shomari imekuwa ni hafifu kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini katika upande wa beki namba 3, leo hii anakwenda kuanza Nickson Kibabage. Amekuwa yuko bora kutokana na Issa Shadrack Boka kuweza kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars na kuweza kuumia. Hivyo basi kwa ripoti ya madaktari pengine anaweza kukosa mchezo huu na nafasi yake inasimama na Nickson Kibabage. Yeye pia dakika za mwishoni dhidi ya Singida Black Stars naye alipata majeraha, lakini majeraha yake ambayo aliweza kuyapata yanamwezesha kucheza kutokana na majeraha yake kutokuwa makubwa. Kwa hiyo katika upande wa beki namba 3 atakuwepo Nickson Kibabage. Lakini katika upande wa katikati, eneo la ulinzi anasimama Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Hii ni pattern ambayo imekuwa ni nzuri kweli kweli kwa msimu huu mpaka sasa. Katika mechi ambazo wamecheza ni wazi ya kwamba hawajaruhusu nyavu zao kuweza kutikiswa, ni kutokana na ubora ambao upo katika eneo la katikati. Umeweza kushuhudia wamekuwa na wakati mzuri kwelikweli, Jobu na Bacca wakisimama katika eneo la katikati wakipata usaidizi wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo eneo hilo bila shaka liko salama katika safu ya ulinzi. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia si wengine bali ni upande wa viungo sasa. Namba 6 ataendelea kusimama Khalid Aucho, Zetenk, na unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha klabu ya Young Africans, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao amekuwa nao katika eneo la katikati kuweza kuituliza timu, namna gani ambavyo umeweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini katika upande wa namba 7 utakutana na Maxi Mpia Nzengeli, namna gani ambavyo utakwenda kushuhudia kasi ambayo iko nao. Sifa yake moja kabisa ni kuzunguka uwanja mzima, anapita kila baadhi ya maeneo, na ndio sifa kubwa ambayo kocha Miguel Gamondi anaitumia kuweza kumpa nafasi ya kutosha kucheza Maxi Mpia Nzengeli tofauti na nyota wengine. Msimu uliopita aliweza kucheza takriban mechi zote, akakosa mechi chache tu ambazo hazikuwa za mashindano ya ligi, lakini mechi za ligi aliweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kutokana na ubora ambao yuko nao, si kufunga tu bali kwenye kuisaidia timu pindi ambapo inapoteza mipira, anakuwa sio winga ambaye ni mvivu. Lakini namba 8 atakuwepo Mudathir Yahya Sure Boy. Mudathir Yahya unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha klabu ya Young Africans katika eneo la katikati, amekuwa ni msaada mkubwa yeye pamoja na Khalid Aucho. Ukiweza kushuhudia pattern yao pia imeweza kufanya kazi kwa ubora mkubwa kabisa. Vipi leo itakwenda kutokeaje? Atakwenda kujua. Lakini kwa upande wa namba 9, mwalimu anaendelea kumwamini Prince Mpumelelo Dube licha ya kwamba ukame wa magoli umeweza kujitokeza kwa upande wake. Nafasi amekuwa akiweza kuzikosa nyingi kwelikweli, lakini mwalimu kocha Miguel Gamondi ameendelea kumwamini na kuweza kumpa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huu. Lakini ikumbukwe mara ya mwisho aliweza kuwafunga Azam katika mchezo ule wa ngao ya jamii. Vipi kwa siku hii ya leo utakwenda kujua. Lakini kwa upande wa namba 10 anaanza Stephane Aziz Ki. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu, akiwa tayari ana assist takriban 5 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo namna gani ambavyo tutakwenda kushuhudia ubora wake mkubwa kweli kweli. Lakini katika upande wa namba 11 atakuwepo Pacome Zouzoua, shughuli ya profesa unaifahamu, nyakati ngumu ambazo utarajii kuweza kuona nini kikiweza kutokea, basi yeye anajua ni nini ambacho anaweza kukifanya kikaweza kuwa ni furaha kwa wananchi. Mchezo dhidi ya Singida Black Stars aliweza kuamua kwa bao lake moja safi kabisa ambalo lilimaliza mchezo huo na Young Africans kuondoka na alama 3. Kwa hiyo tarajia kuweza kuona namna gani ambavyo mchezo huu utakuwa ni mkubwa kwelikweli kwa siku hii ya leo, huku Young Africans akihitaji mwendelezo wa kupata matokeo mazuri katika michezo yake. Weka maoni yako hapo chini katika upande wako.